Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mapema hiyo jana jioni, usiku na hata leo, wengi mmepokea taarifa inayomhusu waziri mkuu wa zamani anaitwa Edward Lowassa na mbunge pia wa zamani wa pale jimbo la Monduli Edward Lowassa, jina lake Masai huyu kutokea kule Arusha, Afrika Mashariki. Alienda CHADEMA kunako mwaka 2015, muda mfupi tu mara baada ya kukatwa jina lake kwenye kinyang'anyiro kile cha kugombea urais na kutoa lawama kibao kwamba hakutendewa haki katika kile kinyang'anyiro. Lakini akaenda CHADEMA pale, CHADEMA wakamwamini wakampa ridhaa kupeperusha bendera ya urais kwa CHADEMA, lakini kupitia Ukawa akapigwa chini na Rais Daktari John Pombe Magufuli, akakaa kaa hapo CHADEMA, kana harakati za hapa na pale, kafanya mikutano mingi sana ya ndani ya CHADEMA, ya nje ya CHADEMA. Ameshiriki kwenye mikutano ya kampeni na nini, lakini pia hivi karibuni akaonekana yuko Ikulu Dar es Salaam Tanzania, anazungumza na Rais Magufuli, akamsifia Magufuli, Magufuli naye akamsifia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jana jalada hilo likafungwa kwamba anarejea CCM. Sio anarejea, amerejea CCM. Alisikika akisema kwamba nimerejea nyumbani. So far kukawa na mazungumzo mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akawa anachambua kivyake vyake, lakini moja kati ya tweet ambayo nimeiona nikasema ngoja ni share na wewe sana, ya kwanza kabisa baada ya Lowassa kuweza kurejea nyumbani kwake CCM kwa mujibu wa kwake mwenyewe, ni ya Rais Mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Anasema hivi, ameweka picha yake na Lowassa, anasema karibu tena nyumbani, hongera kwa uamuzi wa busara. Karibu tena nyumbani, hongera kwa uamuzi wa busara. Hiyo ndio tweet ya Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Ameamua kumwambia Lowassa karibu nyumbani. Kwa hivyo unajua watu wengi walikuwa wanasema kwamba Lowassa na Mheshimiwa Lowassa pamoja na Mheshimiwa Jakaya Kikwete kulikuwa na bifu, na wengi walisema, Mheshimiwa Kikwete utanisamehe, lakini watu wengi walikuwa wanasema wewe ndio uliomkata, yani wala hata kuangalia nini na nini na nini, wewe ndio uliomkata Lowassa, yani ile ngangang kata ukakatilia mbali jina lake na wala ukuangalia kwamba inatokea nini wala nini. Unaisha vizuri. Lakini naona of course leo ana tweet kwamba karibu tena nyumbani, hongera kwa uamuzi wa busara. Alafu tweet nyingine ambayo pia imekuwa nzito ni ya mbunge Husein Bashe, miongoni mwa wabunge maarufu pia. Kwa hiyo naye na share na wewe pia, miongoni mwa wabunge mashuhuri sana katika bunge hili, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu, miaka mitatu ya Rais Magufuli, Husein Bashe amekuwa mbunge maarufu, miongoni mwa wabunge maarufu, naye huwezi kuacha kumtaja, na amekuwa msumbufu kidogo kwenye hoja. Alitweet kuhusiana na hili swala: ulimdhalilisha, ulimfrustrate, ulimbebesha mzigo usiokuwa wake, uliichafua heshima yake. Na 2015 Dodoma, wakati wana CCM wanakuomba ukutane naye baada ya mkutano mkuu, ulifunga milango. He left CCM because of failure of your leadership and not because of ideological difference. Nisikize kwa makini. Ulimdhalilisha, ulimfrustrate, ulimbebesha mzigo usiokuwa wake, ulioichafua heshima yake. Na 2015 Dodoma, wakati wana CCM wanakuomba ukutane naye baada ya mkutano mkuu, ulifunga milango. He left CCM because of failure of your leadership and not because of ideological difference. Kwa kuna dongo moja ambalo limetupwa hapa. Sitaki kufafanua sana kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuharibu pointi ya mtu, lakini kuna dongo ambalo limetupwa hapa kwamba bwana huyu alikudhalilisha, alikufrustrate, alikubebesha mzigo usiokuwa wa kwako, au alichafua heshima ya CCM na heshima yako pia 2015. Wakati wana CCM wanaomba ukutane naye baada ya mkutano mkuu, ukafunga milango ukaondoka. Unaona bwana. Kwa ndo tweet ya Husein Bashe ambaye aliweza kuitweet hiyo na kuhusu Lowassa. Alafu baada ya hapo nikawa nasikilizia CHADEMA wanasema kitu gani, nikaja nikagundua kwamba Meya Boniface Jacob wa Ubungo naye aliweza kutweet kwamba ingawa Musa alikuwa kiongozi maarufu sana na aliyetegemewa na Wanaisrael, Mungu aliwaambia hutoiona nchi ya ahadi. Badala yake akamwandaa Joshua Kuwafikisha wana Israeli Kanaan. Joshua 1:5 yupo wa kutufikisha Watanzania nchi ya ahadi, msikate tamaa. Ingawa Musa alikuwa kiongozi maarufu sana na aliyetegemewa na wana Israeli, Mungu alimwambia hatoiona nchi ya ahadi. Badala yake akamwandaa Joshua kuwafikisha wana Israeli Kanaani. Joshua 1:5 yupo wa kutufikisha Watanzania nchi ya ahadi, msikate tamaa. Alafu akaa kama amemtagi hivi John Heche moja na God bless Lema. Lema yeye alitweet tu kitu kimoja, msiogope, msiogope. Shaelewa. Na hii tweet ya Boniface Jacob kifupi ni kwamba imekuja muda mfupi mara baada ya Mheshimiwa Edward Lowassa kurejea chama chake cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo anaongea hapa kwamba labda Lowassa hakuwa mtu sahihi wa kuipeleka Chadema Kanani. Ndo tafsiri yake. Afu mwingine bwana hapa, Chadema na wenyewe washatoa tamko kupitia kwa katibu wao mkuu, unajua, na alisema tunamtakia maisha mema huko aendako, yeye ni mtu mzima anajua anachokifanya. Dr. Mashinji alisema, ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jamani, habari zinazomhusu Lowassa leo ni nyingi sana, ingawa Watanzania wako busy na msiba wa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Ruge Mutahaba, lakini pia kwenye siasa wamo kwa karibu, wanafuatilia huku na huku, au sio? Ichukue hiyo taarifa afu tupe maoni yako. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.